Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Mr. Gundi ana mengi ya kutueleza aliyoyapitia katika safari yake ya maisha. Katika sehemu iliyopita tumeona mambo mengi sana, lakini kubwa ilikuwa Mr. Gundi amefanikiwa kupata kazi ambayo alikuwa anaifuatilia. Lakini kama unavyojua, kila sehemu ama kila jambo lina changamoto yake. Mr. Gundi akiwa katika majukumu yake ya kazi anakutana na changamoto kadha wa kadha. Mr. Gundi atafanikiwa kukabiliana na changamoto hizi anazokumbana nazo katika mazingira yake ya kazi au mwisho wake itakuwaje? Nakukaribisha sana katika sehemu hii ya 21.
Yaani kama wananidharau fulani. Basi mimi nikasijali, mzee akaniambia wewe usijali, maji tutakunywa wote. Muda mwingine mzee kwa toni ikiwa imeshangaa shangaa anachukua, akaniambia chukua katoni. Tunachukua katoni kwenye daladala mule. Wengine tunakuta wale mafomeni wale wanakuta wanaficha katoni, unakuta maji yetu sisi wanatudhulumu wanaficha. Kwa yule mzee ananiambia maji yale pale chukua. Nachukua maji naficha. Naweka kwenye siti yangu, unakuta muda mwingine anayashikilia. Maji ya nani? Wewe mbona una maji? Ananiambia maji ya nani ya pale Tabobo. Yeye si mkongwe pale kwenye ile kampuni, ana kama miezi 8, sio ana mwaka mzima, sio miaka 2. Kwa yule ni mkongwe. Kwa ananiambia wewe wakikuuliza mbea maji ya Bobo. Kwa hiyo nikamimi maji na kunywa kupitia yule mzee. Chakula kikiletwa na mimi naenda nachukua chakula. Basi changamoto zilikuwa nyingi sana za kazini. Basi tumeenda enda tumeenda enda tumeenda enda, mwezi ukaisha. Mwezi ule ambao nilikosa mimi niingia katikati. Nikawa nasikia wenzangu wanasema, bwana vipi? Mshahara umeingia, umeingia bwana. Mia ngapi? Asi fulani hivi na hivi. Sana mimi nasema na mimi utaingia kweli, mshahara umeingia kweli. Nikamuuliza yule bobu, nyinyi mshahara umeingiza? Nikamwambia umeingiziwa. Kwani hujaingiziwa? Nikamwambia mimi sijajua. Kaniambia utakuwa kaangalie, kwani umejiunga sim benki? Nikamwambia hapana. Akaniambia nenda kaangalie, ukifika kule Kem nani Ngerengere Center, nenda kwa wakala. Kafanyeje? Kaangalie salio. Nikamwambia poa. Basi tukafanya kazi, tulipomaliza nikarudi kwa wakala yule, nikarudi nani center Ngerengere ambapo tulikuwa nakaa. Umeona? Kipindi hiko bado nakaa msikitini. Basi ilikuwa kama wiki 2 hivi zimepita, wiki na basi kwenda kule nikakuta hela imeingia. Niliingiziwa mara kwanza ilikuwa kama 200,000 hivi na umeona, kwa sababu si basic yetu ilikuwa nani 600,000. Ilikuwa kama 100,000 hivi na basic yetu si ni 600,000, overtime nini kwa unakuta 800,000, 900,000. Lakini mimi ilikuwa mwezi ulikuwa bado sijakamilisha, na maana niliingia katikati. Kitu kama 100,000 hivi nao 200,000, sikumbuki sana. Basi ile hela ilivyoingia na mimi nikawa nimefurahia. Basi sababu haikuwa hela nyingi sana. Basi naendelea na kazi hivyo hivyo. Sasa bwana, kuna siku nilikuwa nimeenda kempu. Kwenda kempu nikakutana na yule operator ambaye mashine yake ambayo ile nilienda kukabidhiwa. Kwenda pale story story, nikamwambia vipi mwanangu fresh, mbona hatukuoni? Wote sisi maoperator wote tunaonana. Umeona ikifika mida fulani ya kula, labda tupo labda mchana hivi, unakuta labda tunaingia usiku, asubuhi si mnakuwepo labda migawani, mnaenda kula migawani. Umeona mbona hatukuoni? Nikamwambia mimi nalala msikitini. Nikamwambia nalala msikitini. Sababu nilikuwa nikienda kunywa chai nikirudi nipo msikitini. Nilikuwa sina sehemu za kwenda. Akaniambia unaje msikitini wewe? Kama vipi? Nipe namba yako na wewe chukua namba yangu baadaye nitafute. Kwa vitu tukakae wote. Nikamwambia poa. Basi tukatawanyika pale, akawa yeye alikuja sikufuatia masuala yake ya mshahara sijui nini. Umeona kuna hela yake, yani kuna hela ilikuwa haijakamilika, yani wenyewe wa Kongo wanajua, yani kuna muda unakuta mtu mwingine unakuta ba mwezi ule labda wenyewe naita kutinga, yani amefanya kazi labda mwezi mzima, lakini ashangaa mshahara labda akapata 700,000. Mwenzie labda alikuwa labda hajaja kazini siku 3 ana 800,000. Kwa hiyo wanaenda wanalalamika, kwa hiyo alikuja kulalamika. Basi mimi nikawa nimerudi site kule, nikawa naendelea kufanya kazi. Kweli yule jamaa baada ya kutoka site nikawa nimeonana naye, nikawa nimepeleka mabegi yangu, nikawa nakaa naye. Basi nikawa naendelea kufanya kazi, naendelea kufanya kazi. Mungu sasa nimeshafanya kazi kule, imepita kama wiki 3 wiki 4 hivi. Mwisho wa siku mashine ya huku ikawa imeharibika, ile ambayo mimi nilikabidhiwa kule. Siku kulikuwa kuna bucket na nyundo, mashine ya bucket ikawa imeharibika. Kwa hiyo itakiwa itoke mashine ya 102 iende 153. Basi tukabisi kule, tuambiwe bwana tutoke twende 153. Tukatoka siku hiyo nakumbuka asubuhi mimi na yule mzee.
Wewe na yule mzee.
Sasa mashine ikapakizwa kwenye lobedi, Tumetoka tumepanda kwenye nani ile nani kwenye gari. Kushangaa tunafika ile ile saiti. Sema ilikuwa imepishana kidogo tu. Kule kulikuwa kwenye mawe, ila huku kulikuwa barabarani, ila sio mbali, yani sio mbali, hata kilomita 2 haifiki. Basi tukawa tunafanya kazi, fomeni ni yule yule. Lakini pale kulikuwa kuna mafomeni yao wawili, kwa sababu ile mashine ambayo si tulienda nayo na ile iliyoharibika fomeni yake ndo alikuwa fomeni wangu mimi wa mwanzo. Kwa hiyo ina maana ilivyokuja ile, kwa hiyo ilibidi yule afanyeje, aisimamie na ile. Kwa hiyo pale zilikuwa skaveta hizi mbili. Basi tumeshusha pale mashine, tukawa tunafanya kazi, tunafanya kazi, shangaa kaja yule yule mzee. Kuna mzee mmoja jina lake simkumbuki, ni Mchaga huyo, mnoko vibaya mno yule mzee. Basi kuja pale akaanza kutuangalia pale. Kutuangalia, na mimi si ndo mbaya wake, ashanikandiaga sana kempu. Muona ananiona. Kuniona pale, basi tumefanya kazi siku ile, siku ya kwanza. Kikaa kimeletwa chakula, kuleta chakula siku ile kana mimi nimeenda nimechukua chakula fresh. Kumbe chakula kile kinakuja pale site kinakuja kutokana na idadi, labda maoperator tupo wawili, labda na fomeni, labda na wale ngungwa ngungwa wale ambao wanatusaidia kazi ndogo ndogo, labda wapo watatu. Kwa hiyo chakula kinaitwa kwa idadi. Lakini sehemu zingine zote chakula kwa kinaenda, labda unakuta pleti labda mpo watatu, pleti zinakuja 5 6. Yule mzee kumbe kapiga simu kule kempo, kaambia bwana maoperator tuko, maoperator wako wawili ambao walija yule Bobu na yule tulomkuta, ina mami ya kunihesabu. Akahesabu na wale saidia wengine wale ngungwa ngungwa ngungwa. Na shangaa chakula kimekuja siku ya pili, watu kila mtu kachukua pleti zake, mimi naenda pale pleti na chakula kimeisha. Na mimi uzuri ule mzee si nilikuwa nimemueleza. Yule mzee akaniambia huyu hapa anakufanyia roho mbaya. Alafu si kempu mzima tunamjua huyu mzee ana roho mbaya. Na ndio maana ulivyoniambia tulivyofika tu hapa nika tayari siku nakumbuka siku kwanza nikamwambia bwana mbaya wako si huyu tunafanyaje? Tunamjua yeye, achana naye. Wewe kula chakula cha kwangu. Mimi nikala chakula cha kwangu. Yeye akasema mimi nafuata chakula. Akaenda kule bwana maopaleta sisi tupo wawili. Kwa nini chakula si yule operator mwingine hakupata? Sasa yule kala chakula changu, mimi nataka chakula. Kama hamtaki kunipa chakula mimi naacha mashine. Yule mzee huwezi amini kwa aibu, kumbe pleti zingine zilikuwepo kaficha. Zile pleti huwezi amini katoa nyama, kabakisha wali mtupu. Yule pale akamwambia mimi nataka hizi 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 zingine alikuwa nyama zingine ametoa ameficha amefunga. Yaani katoa nyama zote kaacha kwa sababu tunatoa kwenye container kaacha wali tu. Kule upata akamwambia mimi nataka ziwe na nyama. Yule mzee kwa aibu anafungua mfuko anatoa nyama anamwekea. Basi yule jamaa akawa amekula pale, alivyokula tukaendelea na kazi. Tufanye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukahama tena pale, tukabidi tusogee tena sehemu nyingine, kuna daraja limezingua limekatika, twende kwa ajili ya kuliunganisha, yani kwa ajili ya kuwekea mawe pembeni. Basi tulipofika kule siku ya pili hiyo tumeanza kazi, na shangaa kwa sababu ilikuwa sisi watu wa barabarani na watu wa Kalasha, si tunaleta, anapita gari linapita. Yaani kuna mtu special Mturuki huyo. Yaani huyo yupo ameletwa na Waturuki wenzie kwa ajili ya kutusainisha. Anakuwa Mturuki na Mbongo. Yaani wao wanatembea na gari site yote kuanzia labda kuanzia 101, 102, 103 mpaka nani ile, kwa sababu sisi tulikuwa lot 1. Yaani mpaka lot 1 yote inaisha. Shangaa siku zote yule Mturuki akiwa akija pale, mimi naenda kwenye kusaini jina langu naliona na saini. Siku hiyo nashangaa naenda kwenye kusaini jina langu alipo. Nikamwambia yule Mturuki, mbona jina langu mimi pasilioni? Nikarudi kwa yule mzee yule Bobu nikamwambia bwana jina langu mimi silioni. Akamwambia wewe cha msingi kasaini pale pale pembeni. Ai, nani namba yako si unaijua? Akamwambia andika namba yako, andika na jina lako pale pembeni afu saini. Nikasaini. Basi huwezi amini ile changamoto ikawa inaendelea. Kila nikifika yule Mturuki akifika mimi si saini. Kuna siku sasa yule mzee baada ya kuona mimi naandika, si inafika jina silioni, kumbe jina kule kaenda kalikata. Yule mzee ndo ana maana alipeleka ripoti kule. Haiwezekani mashine moja maoperator wawili. Kwa hiyo ikiwezekana maoperator sio kwa kazi wakatwe majina yao. Wakawa wamekata yale majina. Kwa hiyo mimi bado nikawa na saini pembeni, ina maana ukisaini pembeni sio unaonekana bado wewe mpya, na kweli mimi nilikuwa bado mpya. Kwa hiyo ikawa wanaenda wanajaza kule. Yule mzee akaika fiti na kuwa operator site kwangu ni wawili tu. Kuna mashine ambayo tuliikuta ina operator wake na mimi mashine yetu ile na share mimi na yule Bobu. Kwa hiyo akahesabu maoperator wawili mimi wakanitoa. Basi nilivyomwambia vile Bobu akaambia saini pembeni. Nilivyokuwa na saini pembeni yule akaenda tena akaongea kule kwa haitakiwi mtu kusaini pembeni. Nikaa nikifika gari likifika, nipeni karatasi ni saini, wanaambia bwana Nenda ofisini. Nikaa ikifika gari ananiambia nenda ofisini. Basi siku hiyo yule mzee akaniambia nasikiliza, kwa sababu hapa ili wewe upate mshahara ni kusaini. Kama unakuja tu unashinda huku na sisi hivi na hivi, hata kama kazi unafanya, kama usaini hela yako haingii. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda ofisini. Na mimi kanatetemeka, nafanyaje? Nafanyaje? Kaniambia wewe nenda tu ofisini, hapa tutulie, kesho asubuhi nenda ofisini. Basi mimi nikatoka pale baada ya saa 10 ile kufunga kazi, maana tunafunga saa 10:30 mpaka saa 11. Baada ya kufunga mimi nikarudi zangu naniu Ngelengele. Kuna gari inatuchukua sasa inatupeleka hadi Ngelengele. Na maana sisi wa naniu wa kule site kule ambazo wa nje nje na yani mbali na kempu, kuna gari inakuja inatuchukua inatupeleka hadi center Ngelengele. Basi nikashuka naniu center, nilivyoshuka nikafanya shughuli zangu zingine asubuhi, nikaenda hadi kempu. Kufika kempu nikamfuata yule dada ambaye anatusimamia, yeye tuseme na yeye ni foreman ambaye anasimamia watu hapo wanafanya kazi.
Mm.
Kurudi nikamueleza, bwana, mbona mimi jina langu alipo? Kaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Ethiweki, yani Ethiweki ambao wanatengeneza mabarabara.
Mm.
Umeona? Akaniambia kaangalia kwenye kompyuta, akaangalia na zile karatasi, maana ndo anapanga kwa bwana Ethiweki maoperator kadhaa sijui ni na nini na nini.
Mm.
Akaniambia lakini wewe mbona jina lako linasoma Karasha? Wewe unataka uende wapi? Uende Karasha. Hiyo Karasha huwezi amini, mimi naisikia sikuwahi kwenda. Na watu wa kempu pale kila mtu anakuambia watu wa Karasha, mfano labda wamekuja kaja mmoja tu labda unakuta labda haja kufuatilia anaumwa.
Mm.
Unaona mtu kachafuka vibaya vibaya. Yaani wakija wewe usaidia afu wao na nini ngungwa ngungwa leba.
Mm.
Yaani unakuta mtu kachafuka, yani unasema huyu labda katoka kwenye tanuri.
Mm.
Kwa hiyo siku pale kempu tunaamini watu wa Karasha ndio watu wanaofanya kazi ngumu kuliko watu wote. Sasa mimi nikanajiuliza, hiyo Karasha mimi nitaiweza? Nani yule fomeni wa pale kempu alikuwa ni mdada. Akaniambia wewe nenda site kwako ni Karasha. Basi nikatoka ile asubuhi nikadandia tipa, kwa sababu kuna tipa ambazo zinatoka Karasha zinaleta camp, zinaleta kokoto pale camp. Basi nikadandia tipa nikaenda paka Karasha. Kufika nikamwambia bwana mimi operator mpya. Kumwambia operator mpya, akaniambia huwezi amini test si nilifanya ili kuingia kazini na mkataba sasa nimejaza. Sawa, ilikuwa miezi mitatu ya awali. Huwezi amini nilipofika pale Karasha, Mturuki akanichukua, alikuwa Waturuki kama wawili, akanichukua akanipeleka kwenye milima. Kule si nilikuwa nagonga miamba, ile na miamba si kama hivi. Si kama huu ndo mwamba, unagonga huu mpaka uishe. Alafu unakuja unapitisha karavati. Sasa kule nimekutana na mawe, yani jiwe unakuta limekaa hivi. Jiwe limesimama hivi. Ina maana uende ulilenge ugonge. Na ukizingatia mimi sijawahi kugonga mawe. Basi huwezi amini nimefika pale. Waturuki wakaniambia panda kwenye mashine, nikapanda.
Lakini si ulisema ulishawahi kugonga kimfano huko chini huko kipindi kile?
Chini kule niligonga, lakini kule mimi nilikuwa nagonga miamba, nilikuwa sigongi mawe. Kule Karasha yani mawe hayo wameblast. Wanavyoblast na mawe yanatoka madonge madonge. Kwa ile mimi nitakuwa ni yale madonge madonge yale ndio niyalenge niyapunguze. Kama jiwe labda kubwa mimi niende niligonge lipungue, labda kuna ukubwa ambao wao wanautaka.
Kwa hiyo kazi hiyo ni tofauti na ile ambayo ulikuwa unafanya.
Ile ni tofauti na kule Ethiweki. Ethiweki mimi nilikuwa nagonga miamba, kule nagonga mawe. Basi kufika pale mzee nikapandishwa kwenye mashine. Kupandishwa kwenye mashine nikaambiwa anza kufanya kazi. Sasa unajua tena mimi sikuwahi kufanya nani kugonga mawe. Basi nalenga jiwe lile, jiwe si hili. Nalilenga hivi, ningetaka kugonga baketi inadondoka. Nalenga jiwe ningetaka kugonga, wale watu walikuwa wakanisimamisha. Wakaniambia umetokea wapi? Nikamwambia nimetoka Ethiweki. Wakaniambia panda kwenye bucket. Sasa sikitete, kipindi niko nafanya kazi Waturuki pale wakawa wamekuja kama wanne, kwa sababu wawili walitoka chini ambao mabosi wa pale Karasha na wawili tuliwakuta kule kule maopereta ambao nao ni maopereta. Basi huwezi amini mimi natetemeka. Waturuki wanachukua picha, wanachukua simu, wanachukua leo video. Mimi natetemeka, naacha kufanya kazi na waangalia wao. Natetemeka. Wakaja wakanishusha. Wakaniambia wewe umetokea wapi? Umesema. Nikamwambia nimetokea Ethiweki. Wakaniambia rudi Ethiweki, kazi za huku huziwezi. Akati Ethiweki nako nimeambiwa na nenda wapi? Nenda Karasha. Da! Nikasema hapa nafanyeje? Yaani huwezi amini yale ile misukosuko mingine nasema ndio hivyo, huwezi kuhadisia vyote. Yaani misukosuko nilikuwa nakutana nayo mpaka nikaa nasema mimi kazi naiacha. Nikampigia simu siku hiyo baba, nikamwambia bwana 1 2 3, akamwambia vumilia.
Kazi yoyote unavyofika mwanzo lazima changamoto ukutane nazo, na wewe si ndo kazi yako ya kwanza, ndo kampuni yako ya kwanza, wewe pambana. Basi nilivyoambiwa nitoke kule Karasha nirudi tena Esiweki, sababu hapo ilikuwa mida ya asubuhi, mida kama saa 4 hivi saa 5. Nikasema hapa sirudi tena kwa yule mzee yule fomeni wangu wa kwanza. Nikasema hapa cha msingi narudi kule kwa Bobu yule mzee yule ambaye amesema wala usijali, umeona, takuwa na mimi nitakuelekeza vitu ambavyo huviwezi. Kwa nikapanda gari nikaenda paka kempu. Nilipofika kempu nikaulizia, jamani gari 102 ziko hapa? Akaniambia hapa natakiwa uende ukasimame kule, kuna geti ambalo la kutokea. Kasimame kule kule ndo kuna gari ambazo zinatoka 102 zinapeleka kokoto kule, zinakuja kempu. Zinapeleka kokoto, zinarudi huku, zinapakia, zinaenda kule. Kweli nikaenda nikadandia na new tipa ni nyingi, yani kwenye mradi tipa nyingi, yani kutoka si Morogoro si uende Ngerengere, utoke Ngerengere si uende Morogoro, yani gari nyingi zinazunguka, hadi za daa zipo tipa ambazo zinapeleka nini, zinapeleka material. Basi nikadandia gari nikaenda paka kule. Kufika kule mzee kuniona vipi, nikamwambia da, nikamuelezea. Akaniambia kwa wewe hapo sasa hivi ndio unaweza, lakini kwa sasa hivi wewe mawe huwezi kugonga, sababu mawe mimi nayajua. Mawe kwa sasa hivi wewe bado, yani bado una kitete. Kwa inabidi uendelee kukaa na mimi hapa ili ufanye ili uive. Sasa sikiliza, hapa ikija kusaini wewe utaendelea kusaini, kwa sababu yule mzee alikuwa asharudi kule 102. Akaniambia kwa sababu tupo huku 102, huku hakuna shida. Tungekuwa kule wewe ingekuwa kuna shida, kwa sababu yule nani yule fomeni wewe kakukalili na yule anataka wewe ufanyeje, uache kazi, akuachishe kazi. Kwa hiyo akaniambia huku utaendelea kusaini. Nikamwambia poa. Na mimi nitakupambania kavi, nitaongea na Mturuki kwa sababu ni rafiki yangu, nitamwambia kwa vipi jina lako liwepo wewe unasaini huku. Basi nikamwambia poa. Huwezi amini yule mzee akanipambania, kweli nikawa na saini, nafanya kazi, nikapiga kama mwezi mmoja, nikapiga piga pale, nikapiga piga, nikapiga piga. Tukatoka tena. Mimi siku hiyo nashangaa nikaitwa ofisini, kwa sababu jina langu lilikuwa Karasha. Yaani mimi pale ofisini nimeandikwa Karasha, lakini mimi kusaini nikana saini Ethiweki. Kwa hiyo imeenda enda kama miezi miwili, nimeshangaa siku hiyo nimeitwa. Bwana, unaitwa ofisini. Nikaenda ofisini, wakaniambia wewe, mbona jina lako unatakiwa wewe usaini Karasha, lakini jina lako wewe unasaini Ethiweki? Wewe unatakiwa uende Karasha. Nikamwambia niende Karasha, akaniambia eh. Nikamwambia poa. Kwa hiyo sasa hivi hutakiwi kurudi naye Ethiweki, wewe unataka uende wapi? Wewe ni wa Karasha. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani asubuhi nikarudi tena camp. Kurudi camp nikabidi niulize watu, wa jamani, mimi nimeambiwa nirudi Karasha, inakuwaje? Akaniambia bwana, sikiliza. Wewe kama Karasha, kuna jamaa nilikuwa nimemuuliza, akaniambia wewe kama umepangiwa urudi Karasha, kwa sababu wewe kazi bado uzijui, bado una kitete, wewe usiende kwenye hii shift ya day. Wewe ikiwezekana rudi nyumbani, kakae mida ya saa 12 ndio uende wapi? Ndio uende Karasha. Kuna basi lipo linakuja, upanda lile, nenda day, ingia day ya night. Ukiingia day ya mchana hii wengi wana roho mbaya, na night wewe ni nzuri kwa sababu night hamna kuonana onana sana. Nikamwambia poa. Basi huwezi amini, mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilirudi nyumbani, uzuri mimi nilikuwa naweza kujieleza. Nikarudi zangu nyumbani, nilirudi nyumbani nikakaa mida ya jioni, nikaenda hadi nani pale center, kweli kuna sehemu yetu ambayo kupandia mabasi. Nikapanda basi ile ikatupeleka hadi camp. Camp pale kuna basi ambalo linatutoa basi kabisa kama unavyoona Abudi hizi. Kuna basi kabisa limekodiwa, lakini ile sio Abudi, kuna basi kabisa special. Umeona limekodiwa, kuna kama basi kama mawili. Mawili si matatu, kama Costa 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 huko Karasha kwa tulikuwa na basi letu kabisa. Basi nikapanda kwenye ile basi tukaenda hadi Karasha. Kufika pale nikasaini niliosaini, kwa sababu yale majina yanakuwepo ya mchana mpaka usiku. Yaani majina hayana shida. Yaani majina wanasaini mchana na watu wa usiku wanakutana nayo hayo hayo. Basi nilipofika pale nikakuta jina langu lipo, nikasaini. Niliposaini, kati tunaenda sasa, tunaenda juu kule milimani kwa ajili ya kugonga mawe. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mudi, nikaenda nikamueleza, bwana mimi ni operator mgeni, lakini bucket niko vizuri, lakini kwenye nyundo mimi bado. Kwa kama kuna uwezekano ndugu yangu, maana nimeambiwa, nimeulizia, nimeambiwa bwana operator mwenzio yule pale. Kwa hiyo naomba ndugu yangu, ambapo sipawezi, naomba unielekeze elekeze. Akamwambia hamna shida, mbona wewe ukikaa tu wiki utaweza. Nikamwambia poa. Kwa hiyo nikawa natinga night. Natinga night saa 11 asubuhi tunatoka narudi nyumbani. Kwa hiyo yule jamaa yule anaingia labda Labda anaingia saa 1 kule, anapanda juu saa 1, napanda naye. Kwa sababu operator tulikuwa wawili, wao walikuwa wawili. Wajumbe walikuwa watatu, wanapishana. Yaani wao walikuwa wawili na mimi watatu. Kwa hiyo yule jamaa akipanda saa 1 ana operate mpaka saa 6. Tukifika saa 6 ile kasoro muda wa kula tunakula, saa 6 anapanda mwingine juu. Kwa hiyo mimi nikawa nipo na yule mudi. Kwa hiyo akipanda yule, akishuka mimi nashuka naye. Yule mwingine akipanda mimi nikasipandi naye. Baadaye yule jamaa akaniambia, wewe mwanangu, akaniita yule operator mwingine. Akaniambia, mwanangu, wewe mashine kwenye nyundo bado. Lakini wewe umejichagulia operator. Naona yule mwenzie akipanda unapanda naye. Na mimi nishapata taarifa kuwa ulishakujaga mchana, ulishakuja shift ya mchana wakakuzingua. Cha msingi wewe usituogope. Akipanda yule panda naye, na mimi nikipanda tupande wote, sababu ile kazi inachosha. Na wale muda mwingine wanacho, kwa muda wewe unaochoka naambia bwana operate. Basi huwezi amini, nikaa wote. Akipanda wa saa 1 anaenda juu, mimi napanda naye. Akishuka akipanda wa saa 6 napanda naye. Basi huwezi amini kwa nafanya kazi, yani nafanya kazi kwa paka baketi nikawa naichukia. Yani kaa baketi tena naichukia, yani nyundo ikawa kasema mimi kwa sababu nimepanga karasha, mimi si wa karasha na natakiwa nigonge mawe, basi nikawa mimi yani najitutumua kwenye nani, kwenye nyundo. Huwezi amini kama wiki hivi nikawa nyundo mimi sifai. Nyundo sifai. Tukaja tumefanya kama wiki mbili, tukabadilishwa, tukaekwa day. Wale wa night wakaja day, wale wa day wakaja night, si wa day, wa night tukaja day. Basi nikawa naenda mchana. Huwezi amini siku hiyo kuna wale nani wale Waturuki, kuna wengine walibaki day ile ile ya night, sababu kuna Waturuki wao hawataki mchana, wao wanataka usiku, na kuna wengine hawataki usiku, wanataka mchana. Kwa hiyo kuna maoperator nikawa nimeonana nao siku hiyo, nashangaa nafanya kazi, kuna operator Mturuki, operator mwenzetu naye kaja anza kunipiga picha, kakaa ananiangalia, nikaona anatikisa kichwa, akawa amekubali mziki huyo, akaondoka. Huwezi amini, nikawa nafanya hapo, nikawa najiamini sasa, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya mshahara ukaingia, ikaja ikafika nani utalia mshahara, ukawa mshahara umeingia. Basi nikawa mzoefu tena, nikawa nafanya kazi haina shida, nafanya kazi, nafanya kazi, nafanya kazi. Sasa mimi wakati nipo kule nyumbani, baada ya kuchaguliwa tu kwenda Ngerengere, nilimpigia simu Janet, nilimwambia unatakiwa urudi wapi? Uende Morogoro. Kwa hiyo kipindi mimi nafanya kule, nakumbuka ilikuwa baada ule mshahara wa kwanza ule ulivyotoka, sio 100,000 sio 200,000 kasoro, nilimtumia nauli akaa yupo Morogoro. Sasa ule mshahara mwingine ulivyotoka, nikamwambia bwana mshahara umeingia, nikamtumia hela matumizi. Nilipomtumia hela matumizi na nikamueleza, kwa sababu mwanzo nilikuwa namueleza zile changamoto, japokuwa sio zote, lakini nilikuwa namueleza baadhi ya changamoto. Nikamwambia vumilia. Kwa hiyo mshahara ulivyotoka na mimi tayari nikawa pale tayari naendelea kufanya kazi kama operator najiamini. Akaniambia nasikiliza, mimi najua mshahara umetoka, nimeona umenitumia hela. Mimi na mimi sitaki kukaa huko, nataka nije nikae huko huko. Nikamwambia haiwezekani. Wewe ikiwezekana kaa huko huko. Akaniambia mimi na mimi huku sikai. Kwa hiyo ikawa utata sasa. Huku kazini mambo fresh, utata ikawa kwa huyu sasa mchumba wangu. Akaniambia bwana mimi huku kukaa siwezi. Wewe ikiwezekana kama vipi, wewe katika kila wiki huo unakuja mara mbili au mara tatu. Nikamwambia mimi nakujaje mara tatu wakati sisi unakuta ofa yetu yani off unakuta labda ni Jumamosi. Na Jumamosi ukiingia kazini overtime inakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuja kwa sababu Jumamosi ndo kuna hela nyingi. Yaani kama mnalipo kwa siku labda 18,000, Jumamosi labda inakuwa 25,000. Umeona, au 26. Kwa hiyo inakuwa inaongezeka. Umeona? Jumamosi na Jumapili zinakuwa zina hela sana. Nikamwambia mimi siwezi kuja, basi ikawa utata, tunagombana. Muda mwingine inabidi labda nimeingia night, si nimeingia night, labda asubuhi ile tumetoka, labda gari ile labda basi inatupeleka camp, mimi najiandaa kabisa, sirudi camp, mimi naenda zangu napanda gari ya kwenda Morogoro, sababu kuna basi ilikuwa linatokea Morogoro. Mimi napanda gari ya kwenda Morogoro mjini, nafika kule home nakaa labda kuanzia asubuhi, mchana, ikifika jioni naenda nani kwenye daladala, napanda daladala naenda paka 194 Morogoro mjini. Pale kuna sehemu wanapaita Kionda, ndo kulikuwa kuna kambi, tuseme ndo kulikuwa kuna stesheni ndo walijenga kwa ajili ya treni zote za kutoka Dar wapi ziwe zinafikia pale. Naenda pale napanda basi naenda camp. Basi imeenda enda, siku hiyo nashangaa ananipigia simu yule mwanamke, ananiambia bwana, mimi bwana naondoka, mimi naondoka, haiwezekani mimi nakaa peke yangu, wewe upo huko na umepanga chumba, kwa sababu mimi nilitoka kwa jamaa nikaa nimepanga chumba changu. Nikaa nimepanga chumba.
Kwa hiyo nilimwambia mimi nimepanga chumba, akaniambia bwana, kama umepanga chumba mimi nataka nije huko huko. Yeye alihisi si labda mimi na wanawake, si vipi.
Lengo lako kubwa wewe lilikuwa ni nini la yeye kukaa pale nyumbani?
Aendelee kwa nyumbani kwa sababu nyumba ile si aendelee kulinda nyumba.
Mm.
Sababu mimi nipo kule, nyumba huko inakaa na nani? Kwa sababu kulikuwa kuna vitu, kuna makochi, kuna vitu tu, yani kuna vitu. Na ile nyumba kumbuka ilikuwa ipo yenyewe. Yani ile nyumba yani nilipokuwa nakaa mimi, yani ilijengwa tu chumba na sebule na kuna boma pembeni. Umeona?
Mm.
Basi siku nashangaa nitumia message, bwana mimi naondoka. Mimi bwana funguo zako naziacha hapa, naziweka unapoziwekaga, mimi naondoka zangu. Nakumbuka siku ilikuwa mimi naingia night. Nilikuwa naingia night. Nikamwambia unaondoka, mimi nikajua masiara. Akanipigia simu akaniambia mimi nishapanda gari. Nikajua masiara, shangaa kanitumia ujumbe nani ujumbe wa WhatsApp. Kaniambia nakutumia na picha, mimi kama uamini, mimi kweli nipo kwenye gari. Kanitumia picha WhatsApp, nipo kweli kwenye basi la Abudi. Mimi nikamtumia message kawaida, nikamwambia sikiliza. Ukiona umepita nani kuna sehemu ambayo ni katikati. Yaani hiyo ukitoka mfano labda umeamua kupita kupanda basi au kupanda daladala, labda unatokea Morogoro, upite lami, usipite njia ya mradi. Kuna sehemu wanapaita Msolwa, kitu kama hiko. Ubena, wanapaita Ubena Zomonzi. Yaani hiyo watoto wanaopita lami au mfano labda gari zinatoka Dar zinataka zingie kwenye mradi, ndo hapo Ubena, hapo ndo kuna njia imechepuka. Ndo unachepuka unaingia Ngerengere. Nikamwambia ukiona umepita Ubena, ukiona tu umepita Ubena, basi wewe sahau. Wewe kaanze maisha yako na mimi nitaishi maisha yangu. Sababu hapo nyuma alikuwa na tabia hivyo hivyo, anaondoka, anabeba mabegi anaondoka. Na hiyo tabia ilifikia kipindi mpaka nimemuonya. Nikamwambia bwana, hii tabia hii ife. Lakini alivyofanya hivyo nikamwambia bwana, yeye cha msingi hapa, wewe ukishaona tu umepita, yani umepita Ubena, wewe ondoka, mimi nitaishi maisha yangu. Basi huwezi amini, kafika Ubena kashuka. Kipindi hiko nakumbuka gari ilikuwa nauli shilingi 7,000. Nauli kipindi hiko ilikuwa nauli 7,000.
Mm.
2019 hiyo.
Mm.
Kweli nashangaa yule kaja kashuka pale Ubena, anapigia simu, bwana mimi nimeshuka Ubena. Nikamwambia umeshuka Ubena sasa wewe si nikwambia ubaki nyumbani? Anambia mimi nataka nije huko. Nikamwambia nikaona basi haina jinsi. Nikamwambia hapo Ubena panda Costa au Noah za kuja Ngerengere. Kweli akapanda Noah, ananipigia simu nishuke wapi? Mimi nishafika Ngerengere. Nikamwambia shuka zahanati. Akashuka zahanati, nikaenda nikampokea, tukaenda hadi nyumbani. Kwenda nyumbani, sikutaka tena kulizungumzia swala lile kwa sababu mimi mwenyewe nina mambo mengi, umeona. Basi nikamchukua siku ile, ikabidi mimi siende tena kazini, nikanyuti kazini sikuenda. Tukawa tumetoka jioni tumeenda mgawani. Sasa pale mgawani mimi ndo mgawa ambao naukula, na mimi ni mcheshi sana, yani napenda kuongea nini, yani niko chairman, yani napenda kuongea na mtu, yani kila mtu naongea naye. Na wale wadada walikuwa washanizoea, na kipindi hiko nakumbuka kwa sababu kazi hizi zilikuwa ngumu, huwezi amini kipindi kile nilikuwa nakula hadi plate 3.
Mm.
Yani nikienda pale unakuta naagiza labda ugali labda tonge 2 za bukubuku na wali wa buku.
Mm.
Kwa alikuwa ashanizoea, leo vipi? Leo sahani 2 3. Sasa siku nimefika na yule nani yule bibie, nikamwambia agiza chakula, ameagiza chakula na mimi niagiza chakula na kula. Basi kuna mdada alikuwa tumezoeana sana. Nilikuwa nikifika pale anachukua simu yangu anaanza kuchezea, maana bando si muda wote. Mimi si unajua tena nina hela, unakuta kwenye akaunti na 800,000, 900,000. Kwa alikuwa anachukua simu yangu anachezea, anaingia mtandaoni nini, YouTube, anaangalia angalia video. Kwa hiyo nikifika tu pale anaomba simu yako. Sasa siku mimi nina mgeni na akaniona, si unajua wanawake.
Mm.
Kaniona akasema mimi nina mgeni, akaja. Wewe mkaka naomba simu. Mimi kumnyima nashindwa. Sababu ni rafiki yangu. Nikabidi nimpe simu akawa anachezea. Nilikuwa anachezea. Kumbe pale yule ananinoki. Bibi Janet ananinoki. Tumemaliza kula tunaondoka, nikachukua simu, tumefika nyumbani, akabidi awashe moto. Kwa hiyo ndo maana ulikuwa unaniambia mimi nisije, kumbe una mambo yako, si una nini, ugomvi ukawa mkubwa sasa. Nikamwambia sasa mimi yule tumezoeana na mimi pale ndo sehemu ninayokula. Wewe ukisema umind una mind nini? Sababu hamna kitu kibaya, yeye anaomba tu simu achezee. Wewe leo anaomba simu, kesho kesho kutwa ataomba namba yako. Sio nini na nini. Yeye nikamwambia hamna. Wewe si umetaka kuja kukaa hapa? Umetaka kuja kukaa hapa. Sasa hivi na mgawani sitaki uwe unaenda.
Kama kula nitakuwa nakupikia hapa hapa. Nitakuwa nakupikia chai asubuhi, unakunywa. Kama unaingia jioni utakuwa unakula chakula kabisa hapa. Mchana unapumzika, unaenda zako nani, unaenda zako kazini. Nikaambia poa. Kwa hiyo nataka ukanichukulie vitu vyangu. Nikaambia nikachukue vitu Morogoro.
Ukamchukulia vitu vyake Morogoro yani. Ami kabisa.
Amie kabisa kwa sababu mimi basi nilikuwa hiyo wiki ilikuwa mimi wiki ya kuingia night.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa naingia night sikuingia, nikanyuti kwa nikashinda nyumbani, na maana asubuhi tena nilikuwa off. Nikabidi nitoke siku hiyo asubuhi, nikaenda paka naniu paka Morogoro, nikafunga baadhi ya vitu, nimechukua tu vyombo baadhi, jiko la gesi kwa sababu aligoma kabisa kurudi Morogoro. Basi nikamchukulia gesi na vyombo vyombo baadhi. Na mimi pale nilikuwa nimepanga chumba na kama na kisebule hivi, kisebule kilikuwa kidogo dogo, yani kisebule kama miguu miwili hivi. Yule mzee aliniambia bwana, hapo utanipa shilingi 70,000, chumba 50,000 na iko utanipa 20,000. Nikaambia poa, ili na mimi nione kama dumu yangu nini maji yakitoka. Nikaambia poa.
Kwa hiyo kule sasa alibaki nani?
Kule mimi ikabidi nitafute kijana akae kule.
Mm.
Basi tukawa tunaishi pale, tunaenda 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 tunaenda. Basi huwezi amini, nakumbuka kuna siku akapigwa simu na mama yake akamwambia, bwana, babako hali yake sio nzuri, inabidi uje umuone. Basi huwezi amini, mimi nilikuwa naingia na ile shift ilibadilika, nilikuwa naingia asubuhi. Huwezi amini, jioni nika nimempa hela yake ya nauli na nika tumepanga utaratibu kabisa yeye kuondoka asubuhi, mimi nijiandae niende zangu kazini. Kweli tulivyoamka asubuhi, nikamwambia nauli yako si nimekupa eh? Basi poa tu nikupeleke ukapande gari na mimi niende wapi? Niende kazini. Sababu nakumbuka mimi nilikuwa na bodaboda yangu. Kwa hiyo baada ya yule kufika kule, mimi nienda nikachukua pikipiki yangu. Ina maana mimi kutoka pale Ngerengere mjini pale center pale kwenda kempu mimi nilikuwa naenda na pikipiki. Ila kutoka pale kempu kwenda Karasha nilikuwa napanda basi la mradi la kampuni. Basi nikamwambia tu nikupeleke ukapande, nikakukatie nani, nikakukatie tiketi wewe upande uondoke zako, mimi niende zangu kazini.
Mm.
Akawa anajiandaa na mimi nikaingia nikaoga, nilivyomaliza nikavaa pikipiki sikuitoa. Akaniambia mbona utoe pikipiki? Nikamwambia pikipiki mimi leo siendi nayo, naenda tu nitachukua tu bodaboda inipeleke wapi? Kempu, kwa sababu hapo inawezekana tukachelewa. Nikamwambia poa. Basi nikaenda pale nikakata tiketi. Yes, nimwambia nakata tiketi moja, mimi nikaenda nikakata tiketi mbili, kwa sababu ile simu wakati inapigwa mwenyewe nilisikia kwa mzee anaumwa hivi na hivi, na nyumbani mtu ambaye alikuwa ananijua ni mama yake, baba yake alikuwa anijua, kwa sababu nakumbuka hata kipindi upo Morogoro aliwahi kunipigia simu.
Mm.
Alinipigia simu akaniambia, bwana yeye, najua unakaa na huyu mwenzio, kuwa makini sana, huyu akija kupata ujauzito huyo sijui ni na nini, umeona babake hata kuelewa hivi na hivi.
Mm.
Basi nikakata tiketi mbili, yeye nikampa tiketi yake, yangu nikaa nimeficha.
Nakumbuka.
Yeye hajui kama na mimi nimekata tiketi na mimi naenda Dar. Basi tukatumika kwenye siti mbili, yeye kakaa dirishani, mimi nimekaa kwa kama namsindikiza. Basi tumekaa, ile gari imekata siti zingine zote, siti ile pale hamna mtu alokuja pale kwenye ile siti. Akaambia mbona wewe unyanyuki, mbona uondoke? Nikamwambia mimi nakusindikiza, si bado gari haijaondoka, tunapiga story. Basi tukapiga story pale paka gari imewashwa, gari mimi bado nipo kwenye gari. Gari inaanza kuondoka, nikamwambia twende twende, mimi naenda paka mbele hapo, nitashuka nitachukua bodaboda. Na yeye anaamini kweli mimi hela ninayo, yani kwa hela sio shida. Yani mimi hata kusema kuchukua pikipiki labda kutoka Ubena paka kempu ni kawaida, kwa sababu hata ingeambiwa 20,000 mimi ninayo, 30,000, hata angesema 50,000 ninayo. Umeona? Basi tumetoka hao tunaenda tunaenda tukafika paka darajani, Ngerengere darajani tukapita. Ananiambia wewe, mbona huku unaona kama tunaendelea kwenda mbali? Sababu yeye ndo njia alokuja nayo wakati anatoka wapi? Anatoka Morogoro. Yes, alipita lami.
Mm.
Mimi sikuwahi kupita hiyo njia ya lami. Tumeenda tukafika paka kuna sehemu Ngerengere jeshini. Akaambia mbona hapa tunakaribia Ubena, we vipi? Nikamwambia mimi nakusindikiza, twende, nitaenda kushuka Ubena. Shangaa tumefika Ubena pa gari imesimama, watu wameagiza agiza juisi, sio na mimi nikaagiza juisi mbili, nikampa ya kwake na mimi nikachukua kwangu, nikachukua na mimi huwa napenda sana clips. Nikachukua na make clips, nikachukua clips nikawa nakula. Huwezi amini gari imetoka inaingia lami sasa. Tumetoka vumbi tunaingia lami tunaitafuta Dar, mimi nipo naye.
We vipi? Mbona ushuki? Nikamwambia nitashuka tu. Nitashuka mbele. Basi huwezi amini tukatoka tukafika hadi Chalinze. We vipi? Nikamwambia mimi nakusindikiza, kwani shida iko wapi? Basi nikamwambia bwana mimi naenda huko, naenda kumuona mzee. Akawa amefurahi sana sana. Na yeye maana alikuwa ananiambia twende nyumbani, twende nyumbani. Nikamwambia mimi naendeje, nenda kama nani? Kwa hiyo nilivyomwambia naenda kumuona mzee akawa amefurahi sana. Akabidi apige simu, bwana nakuja, lakini nakuja na naniu, nakuja na Idi. Akaambia basi sawa, haina shida. Basi huwezi amini mimi mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam, kwa sababu mzee wake alikuwa amelazwa kuna hospitali inaitwa Kairuki. Nakumbuka tulivyofika sisi moja kwa moja tulifika hospitali, tulienda hospitali moja kwa moja. Umeona, tulishuka Mbezi, tuliposhuka Mbezi tukachukua gari ya kwenda Makumbusho. Makumbusho pale ndo tukaingia, kwa sababu ile nani Kairuki sipo Makumbusho kwa pembeni hivi kidogo. Basi mimi nikafika hadi hospitali pale, kufika akaniambia wodi hapa, tukaingia hadi wodini. Kufika tukamkuta yule mzee ndo alikuwa anaandaliwa uji. Basi kufika mimi nikamsalimia, nilivyomsalimia nikamsalimia na mama alikuwa anajua kama kuna kiumbe anaitwa Idi, lakini hajawahi kuniona usoni.
Mm.
Na mzee naye inaonekana bi mkubwa kamwambia, bwana mwanao sasa hivi anaishi na mtu.
Mm.
Umeona, kwa sababu tayari ashakuwa mkubwa, chuo kamaliza, field kamaliza, umeona.
Ndiyo.
Kuna kipindi alikuwa anasema oh, naenda siku na sehemu naenda kujitolea, kumbe muongo, hauja kujitolea kwangu. Umeona. Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa michongo yote anaijua. Umeona. Kwa hiyo pale mtu ambaye tumesalimiana kwa ucheshi ni mama, lakini mzee ikana mimi naogopa, na mama mwenyewe tumesalimiana lakini kana naogopa, yule mtoto wa mtu.
Ndiyo.
Basi afu na mimi nimeishi kwenye maadili naelewa, ila ndio hivyo, kuna muda mwingine kujitoa ufahamu.
Kujitoa ufahamu.
Mzee akaniambia karibu. Yaani mzee anaumwa, lakini kwa haraka haraka jinsi nilivyokuwa namwangalia saikolojia yake, kama huyu mzee ningekuta mzima hapa maswali yangekuwa mengi na tungeshikana mashati leo. Lakini mzee alikuwa anaona kuna stage fulani ukishafika, yani hata ukifika utu uzima labda fulani umri fulani, hata kama mwanao kuna baadhi ya vitu anafanya huwezi kukimbizana naye. Basi mzee nika kisaikolojia nikaa naona tu mzee kama amekubali matokeo.
Mm.
Basi akawa ananiambia karibu, nikamwambia asante. Lakini anavyoongea tu unajua huyu mzee huyu ni mtu fulani wa misimamo. Umeona? Si unajua tena Wahaya, maana wao yeye ni Muhaya yule mzee. Basi nikamwambia asante. Akawa anapoziwa uji pale, akaniambia karibu uji. Nikamwambia asante, sijanywa uji leo, yani sijala chochote, lakini nikaa naogopa hata ule uji. Akaniambia chukua uji unywe. Nikamwambia hamna, si mimi nimekula. Jeneti anaangalia chini anacheka. Basi huwezi amini, akapoziwa uji, akanywa uji. Alipomaliza uji, sababu ule mzee alikuwa na shida, alikuwa kama ana kisukari. Na yani useme kuna muda alikuwa hali inakuwa mbaya, kuna muda hali inakuwa nzuri. Kwa hiyo kipindi hiko alikuwa hali ilikuwa sio nzuri.
Mm.
Basi yule mzee akanywa uji ule wenyewe hajamaliza, amepewa matunda sasa. Nakumbuka ile bakuli ilikuwa na matikiti, mananasi, sijui nini, sijui vitu vitu kibao, maana ni haya ma avocado, maparachichi, alikuwa amekatwa katwa matunda kama aina nne hivi kwenye ile bakuli. Basi akawa anakula, ananiambia karibu.
Mm.
Nikamwambia asante, na wewe nikaa nakataa. Akamwambia sasa hii matunda inabidi ule kwa sababu matunda hayashibishi, inabidi ule.
Mhm.
Basi ikabidi mimi nichukue bakuli lingine nikapunguziwa matunda, nikapewa matunda nakula natetemeka. Basi nikaanza kula, nikamwambia inabidi ule bwana, inabidi unisapoti mgonjwa. Nikamwambia sawa. Mzee kuna muda akawa daktari akawa anamuita sasa. Daktari aliingia, sisi tukabidi tutoke. Tukaambiwa tutoke kwa ajili ya vipimo pale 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 kitandani. Tukatoka nje sana. Tukawa tumetoka nje ya Kairuki. Kairuki ni jengo fulani kubwa. Mimi nikatoka nikaenda kwenye nani pale kwenye ATM. Unajua tena hapo tena nina CRDB tena mfukoni. Yaani nikichanja tu pale yani hamna 700,000 laki ngapi zipo. Nikaenda nikaingia kwenye nani kwenye ATM pale, nikatumbukiza kadi, nikabonyeza pale kwanza, nikatoa kama 200,000 pale ta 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 ta. Mizigo ikatiki pale. Nikachukua nikatia mfukoni, nikaona ile 200,000 haitoshi, niko ukweni hapa. Nikabonyeza tena nikatoa 50,000. Nikatoa 50,000, nikaweka mfukoni, 200,000 nikatia kwenye wallet. Basi tulivyorudi ndani pale, daktari alikuwa ametoka. Nikamwambia mzee, bwana mimi nimekuja kukuona kwa sababu nimepata taarifa unaumwa na nilikuwa natamani kuja, lakini kazi huwa inanibana. Kwa mzee wangu mimi sio mkaji sana, kwa sababu nimekuja asubuhi naingia kazini night, japokuwa nilikuwa naingia day, nikamwambia naingia night.
Yaani yangu niwahi kurudi nipumzike ile asubuhi niingie kazini. Mimi nilikuwa na lengo la kwenda kununua vitu Kariakoo. Nilikuwa na lengo ya kwenda kununua vitu kwa ajili ya kwangu nilipokuwa nimekaa, nilipokuwa nimepanga nini ndani yangu, nikanunue sabufa, nikanunue na TV.
Vitu kwa ajili yako au ya huko?
Kwa sababu pale muda mwingine nakuwa idle na poa sana, umeona.
Ndio.
Na hiyo nilikuwa nimeongea na nani na Janet, nimwambia nataka unisindikize Kariakoo, umeona. Sababu mimi Dar es Salaam kwa kipindi hiko ilikuwa so sipajui sehemu nyingi sana, kwa hiyo nilikuwa nataka yeye kama anipe company.
Mwenyeji sana.
Nikaingia mfukoni pale nikatoa nilichokuwa nacho, siwezi kusema shilingi ngapi. Nikamshikisha mzee, nikamshikisha bi mkubwa, nikawaaga pale. Sasa kati natoka hivi mzee akaniambia sawa, haina shida, karibu sana. Kwa mzee akawa amefurahi, na si unajua tena siku zote pesa ndo kila kitu. Basi nikawa na mimi nimeonyesha ukea fulani hivi. Katoka pale mzee akawa yani kawa ameonyesha moyo, amekunjua kabisa moyo. Basi kati natoka chini nashuka sasa kwenye nani, kwenye kigorofa kile. Nani akanipigia, akanitumia message ya Janet, akaniambia wewe umesema unaenda Kariakoo, umesema twende wote, nisubiri niombe ruhusa.
Mm.
Ameomba ruhusa pale, akamwambia baba, mimi namsindikiza kidogo huyu, tunaenda Kariakoo, lakini mimi nitarudi. Akaambia sawa. Tukatoka mimi na Janet tukaenda Kariakoo, nikanunua nilivyonunua. Sasa wakati tupo sasa Kariakoo tushanunua kila kitu na ndo tunafunga funga, bi mkubwa akapiga simu, wewe unarudi saa ngapi? Babako kagoma kula huku. Janet ndo anaulizwa sasa na mama yake, unarudi saa ngapi? Mzee kagoma huku kula, anasema hali paka uje, ikiwezekana wewe ndio uje ufanye, uje umtengee, uje umlishe, kwa sababu mzee alifika kipindi paka alikuwa nani, alikuwa kama mpira fulani hivi, msaidia. Basi huwezi amini, mzee tumekaa tena kama dakika 10 kapiga tena simu. Nikaambia mimi nikajua tu, nikaambia mzee huyu anaona kama mimi nakutorosha vile. Umeona? Kwa sababu mzee si alikuwa, yani alikuwa anaambiwa tu mwanao ana mtu, lakini alikuwa hana uhakika sana. Pale tumeenda afa anaambiwa na mwanao katoka ameenda Kariakoo. Yani mzee kawai kama, yani kwa kama bado ana shauku, kwa sababu mwanae ndo alikuwa amefika. Alikuwa na shauku ya mwanae kumuhoji huyo bwana vipi, ana utaratibu gani, nini kinaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nahisi hivyo, nikamwambia na mzee wako asije akapata pressure. Wewe bwana wewe nenda. Basi mimi nikapanda nani, nikapanda mwendo kasi, tulipanda wote. Tukaja kuna sehemu hivi ilikuwa ambayo ya kushukia, akashuka. Mimi nikaa nimeendelea nikafika hadi nani ile ilikuwa inafika Mbezi ya Magufuli, nikafika Mbezi ya Magufuli, nikapanda nani, nikapanda basi, nikaondoka, nikanamuuliza sasa kwenye message, vipi umefika? Akamwambia yeye ndo mimi nimefika hapa kwa mzee. Wewe siamini nimefika, mzee ndo anafurahi, lakini nimemkuta kapoa. Nimefika nimempozea chakula, amekula, hapa najiandaa turudi nyumbani. Nikamwambia poa. Basi mimi nikarudi zangu paka Ngerengere, rudi Ngerengere. Nakumbuka ilikuwa kama mida saa 2 hivi, saa 3. Nimefika pale sasa, unajua tena nina hamu tena ghetto nifunge TV yangu, naanza kikili ya kufunga TV ile, umeona, mpaka saa 7 ndo mimi nikalala. Kufika pale nikaanza kuweka ma movie nini, kaangalia angalia ma movie, saa 7 ndo nikalala. Asubuhi nikaenda zangu kazini, nikarudi kwao, tukawa tunaendelea kuwasiliana. Basi na mimi kazini nikawa naendelea kama kawaida, naendelea kazini hivyo hivyo.
Sasa hivi tena hakuna kona kona hivi.
Aya, hamna kona kona tena, yani tayari na operator na ID card, nikawa nimetoka ID yangu kadi. Kwa ID card ile, yani hata nikiulizwa vipi, natoa ID yangu kadi. Nikifika ba camp pale asubuhi, mimi huwa sipendelei sana kwenda kunywa chai, lakini kuna watu ambao walikuwa wanaenda pale camp wanakunywa chai. Kwa hiyo siku ambazo mimi naamua kwenda kunywa chai, nafika na chanja tu pale ukutani.
Mm.
Nikionyesha tu hivi kwenye ile mashine inaonyesha pale tikita. Naenda nakaa kantini na kula fresh. Basi tukaenda enda sasa, yule kashaka huko sasa ikatakiwa yeye arudi. Umeelewa? Akatakiwa yeye arudi.
Mm.
Kurudi mimi nikanamwambia bwana arudi Morogoro. Akamwambia mimi Morogoro sirudi, mimi nafikia hapo hapo. Basi ukawa mvutano. Yeye hataki kurudi Morogoro mjini, atakaje Ngerengere.
Nataka jengelengele.
Anaamini Ngerengere pale mimi kuna vitu vinaendelea na haiwezekani yeye aende kule, mimi nikae huku. Ilipofika siku ya kurudi kweli yule akawa amefika Ngerengere na shangaa tu mimi nipo kazini, funguo gani naachaga nani juu ya mlango.
Mm.
Nimeenda kazini na namkuta mtu yupo ndani. Wewe vipi? Akamwambia nimekufanyia surprise. Nikamwambia sasa ndo mfano ningekuwa nimekuja na mwanamke. Kaniambia ungejua ndo, yani ndo ungejua, yani ndo ungejua nini kinatokea. Nikamwambia poa. Kwa tukawa tunaendelea kuishi, tumeishi. Siku hiyo tena akapigiwa simu. Bwana mzee Anatakiwa ongezewe damu. Yaani hapo baada ya kupita kama wiki kadhaa hivi, kapigiwa simu tena, bwana mzee wako damu imeisha, anatakiwa aongezewe damu, kwa sababu ilikuwa kila baada ya siku 3 anabadilishwa damu. Kila baada ya siku 3. Hiyo Kairuki soma siara, yani hiyo Kairuki kulazwa pale tu soma siara. Kwa hiyo ilifikia kipindi wale ya bima, unajua kuna muda wanakupanchi. Kwa hiyo ikasemekana damu hawana, bwana itafuta damu unapopata. Kwa abidi ampigie bwana, kuna damu inatakiwa, na ukizingatia Janeti yeye kwao ndo mkubwa. Wao wamezaliwa watano, lakini kwenye upande wa mama yake yeye ndo mkubwa, na kaka yake ambaye mkubwa, mama mwingine na baba mmoja na dada yake, lakini kwa upande wa mama yake ndo mkubwa.
Na wewe baba mmoja.
Kwa ibidi baba yule ampigie simu. Pigia simu, bwana natakiwa uje hivi na hivi. Mimi nikiangalia sasa hilo swala, kwa sababu mimi ndo mtu wake tena, na mimi kule nishaenda kujitambulisha. Nikaona sio kweli kabisa, mimi nifunge safari. Tukaenda wote hadi Dar es Salaam, tukafika hadi Kairuki pale, tukauzia taratibu, bwana inakuwaje kuhusu kutoa damu? Maana siku kutoka Ngerengere mpaka kufika Dar es Salaam ilikuwa mida kama ilikuwa mchana. Wakatuambia bwana, hapo utaratibu wa kutoa damu hapa sisi hatutoi damu. Cha msingi ilikuwa muende Mnazi Mmoja. Basi uweze amini, tukatoka pale tukaenda hadi Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja, kuna vijana ambao walikuwa pale nyumbani, walikuwa jirani yake. Jirani, yani jirani zao. Kuna kijana mmoja ndo tulitoka naye pale, na kuna ndugu yao ambaye alikuwa anasoma pale pale Dar es Salaam, alikuwa anasoma chuo. Kwa hiyo tulitoka kama vijana, tulikuwa kama wanaume watatu na yeye. Tukafika hadi Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja tukafika hadi pale wanapotoa damu hospitalini. Kufika pale yule daktari akatuambia, sikilizeni nyinyi, sawa mmekuja kutoa damu, lakini kwa saizi inakuwa ngumu kwa sababu saizi ni mchana. Maana kule tulifika kama saa 9 hivi. Tunaambia saizi mchana, na mchana siku zote damu inakuwa imechemka, mara nyingi damu wanatoa asubuhi. Kweli wakati anatuelezea yule, kuna jamaa alikuwa ametoka alieni, wao ndio walikuwa wa mwisho kutoa damu. Kuna jamaa alikuwa ametoka kutoa damu, alikuwa kwa nje hivi anaondoka, na shangaa jamaa anarudi, damu zinamwagika, shati lote limeloa damu. Yaani shati ile mikono ilikuwa mikono mirefu, alikuwa amelikunja, shati lote limeloa damu. Akaambia mmeona kwa sababu gani? Kwa sababu ya joto, damu inakuwa inachemka. Kwa hiyo hapa mtakiwi kutoa damu, kama vile ikiwezekana mje kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Sasa mimi asubuhi inawezekana vipi? Kwa sababu hapo siku ambayo nimeenda Dar es Salaam na maana nimenyuti kazini sikuenda.
Ukienda.
Na kwenda yani kunyuti kazini siku mbili mfululizo uongo. Inakuwa sio kweli, yani ID card pale na so sababu sisi kuna ile nani ile karatasi yetu ile ambayo ya kusaini ile, ina maana hujasaini siku mbili maana kuwekea nyekundu, inakuwa sio kweli.
Ya kusaini.
Nikamwambia sawa. Tukabidi tutoke nje, tukatoka nje, nikamwambia kesho saa ngapi? Akatuambia saa 4. Itakuwa saa 4 muwe hapa. Mimi nikatoka na wale jamaa tukadiscuss kuona kwaje, nikamwambia hapa wanangu, mimi inabidi niondoke kwa sababu siwezi kukaa tena na kesho nisiingie kazini. Ningeweza kulala ningetafuta, sababu mimi Dar es Salaam si mwenyeji, ndugu wapo wengi, hata mimi mwenyewe mzee yupo wapi? Kipindi hiko mzee bado yupo Tabata. Nikamwambia hata mimi mwenyewe nyumbani Tabata, lakini kusema kulala huku sio kweli. Hapo na mimi nafanya mishe hizo homu hawajui, nimeenda Dar es Salaam mara mbili homu hawajui kama huyu bwana kaja Dar es Salaam, si kaenda ukoni kwake hawajui. Mimi mwenyewe tu mambo yangu namaliza juu kwa juu. Nikamwambia cha msingi mimi hapa inabidi niondoke, mimi nitaacha hela. Ikiwezekana atafutwe mtu alipwe ili afanyaje? Atoe damu. Kweli mimi nikaa nimeacha hela kwa ajili ya mtu kutafutwa ile ya nini alipwe atoe damu. Basi mimi nikaa nimerudi zangu, nikawa na hasira nao kweli. Ile siku ya pili wakatafuta mtu akaenda, damu ikatolewa. Basi huwezi amini kitendo kile mzee akamrespect sana, huwezi amini. Siku moja Janeti ananipigia simu ananiambia, bwana huwezi amini baba anasema yani hata kama mimi nikiwa sipo huyu kijana muozesheni. Yani hata kama anakuja, hata kama mia ana, muozesheni. Nimependa sana roho yake. Ana roho ya utu sana. Mara kwanza kaja kuniona, sasa hivi tena kaja katoa damu, japokuwa sikutoa ila si niliacha hela kwa ajili ya mtu toa damu. Kwa akasema huyu bwana kijana nimemuelewa sana, ana utu sana. Kuna kitu nimekiona ndani yake.
Tunaweka nukta hapa katika sehemu hii, nikukaribishe sana katika sehemu inayofuata ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kadhalika bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli yetu.